Leo kumekuwa na maandamano
Yes.
na mimi nataka kusema hivi, leo ndio kumekuwa na maandamano peaceful, sijaiona Kenya hii.
Nakupatia backup. Ya maana.
Yes.
Maandamano gani?
Very peaceful,
Bwana.
Kabisa kabisa.
very peaceful. Unajua sisi kama millennial na Gen Z tunafanya maandamano na akili, hatufanyi maandamano na ujinga ile ya Kenya ya Azimio ile wanasemanga wanaenda Kamukunji
Yes. Yes. Wewe ni Gen Z sasa wewe.
Beba mawe.
wanakusanyika huko, polisi wanawapata huko na wapiga tear gas.
Watoto wako ndio Gen Z.
Yes.
Sisi tumefanya hii maandamano, hakuna mwananchi ameumia.
Yes.
Tear gas pia tumeambia serikali wasitupe sana, ziishe, wakose zingine. Na ukitaka kujua maandamano imefanyika, enda uulize William Ruto ameingiza pesa ngapi leo. Hakuna. Na tumehakikisha CBD the whole of town Nairobi hakuna kazi imeendelea. Hiyo ndio maandamano ya amani. Na mwende muulize Raila Odinga, tunamfunza vile maandamano inafanywanga.
Yes.
Huyu mzee wenyu sana kwanga busy na maandamano, mnakuja hapa Jacaranda, mnajaa hapa, hata hakuna mahali mnaweza enda. Na ndio nimewaambia tunawafunza strategy.
Yes.
Sisi tunafanya hii maandamano kiakili, sababu tumeenda shule ya kutosha kufanya maandamano. Sasa ukiangalia walikuwa wametuwekea roadblock huku kila mahali Nairobi kulikuwa na roadblock. Raila Odinga ashawekewa roadblock kama hizo. Juu serikali inajuanga Raila Odinga maandamano yake inaanzianga wapi? Inaanzianga pale Kibera, wanaenda hapo, wanakifunga hapo Kibera, wamemaliza. Sababu wanajua ni jamii moja tu itatokea huko kusumbua watu. Lakini maandamano ya millennial na Gen Z ni Nairobi mzima imewekewa roadblock.
Yes. Yes.
Eh? Sasa mngesema ati Raila anataka kuleta maandamano, Kibera tu ndio wangeweka roadblock. Juu anajua ni watu wagani wangekuja kutusumbua. Na sisi tumesema hii maneno ya kuhakikisha kuwa Kenya imekuwa Kenya mzuri inaendelea. Msikuja kutuambia ule mzee wenyu wa kitendawili, ule mzee siku hizi yeye ndio deputy president. Anakula pesa sasa saa hii ya wananchi na wale watu walikufa hakuna kitu anawapea.
Kuliko Gachagua.
Saa hii Rigathi Gachagua amewekwa kando. Na mimi nataka kusema hivi, na nataka kuambia Raila Odinga, whether you like it, whether you don't like it, AU utaona.
Hawa.
Hii maneno ya kuhakikisha kuwa Kenya imekuwa Kenya mzuri tunaendelea nayo. Na tutaendelea kupaka picha mbaya hii nchi mpaka akifika AU wale marais wanauliza sasa wewe umeshindwa ya kwako, ya AU utaweza, anaenda nyumbani.
Hawa.
Na hiyo ndio kitu tunafanya. Sasa mtu asikuja hapa kutuambia eti maandamano haijafanyika. Ukiangalia Nairobi, Nairobi ndio kila kitu. Sisi hatukuwa tunataka maandamano Kisumu. Nasikia watu wanatupigia hapa kelele, oh maandamano Kisumu. Sisi hatutaki maandamano Kisumu. Hata mkikufa njaa huko msikuje kutuambia mtuchangie. Ati saa hiyo nakuja kutuambia tuchangie, tuchangie. Na ati wakikufa njaa huko. Bwana muulize Raila Odinga pesa ako kwa serikali saa hii. Mtu asikuje kutusumbua wako ati nimeona mwingine huko Nyanza anasema hatutaki maandamano, baba amesema sisi tuko ndani ya serikali. Kumbavu wewe, hiyo serikali ni ya Raila Odinga peke yake. Wewe kama mtoto wako asomi hatasoma na Raila hatakuja kukusaidia. Nataka kuchanua wamama na wale vijana wenye wana akili wanafikiria eti Raila akisema ati anafikiria amesaidika. Mimi Oparanya amepewa kazi, anakuja kulisha bibi yangu, anakuja kulisha familia yangu.
Hapana. Hapana.
Wakati ninakosa pesa ya kwenda kutibu mtoto wangu hospitali, Oparanya atakuja kunisaidia.
Hapana.
Wakati nakosa school fees, Oparanya ananisaidianga. Bwana, tumieni akili. Mimi kumbe nilikwanga ninajua kuna watu walienda shule na wanapenda kujipiga kifua eti walienda shule walisoma, ati wanajuanga kizungu sana.